Huyo jamaa alikuwa anatuwekea movie, nyimbo. Mi nafanya kazi ya bodaboda. Alikuwa mzuri, hata nimeshtuka na hii maneno, nimeshtuka, nimeachwa, hata sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi. Kusema ukweli, alikuwa kijana, alikuwa amejikaza. Hata hapa Mkuyuni ndiye alikuwa anatuwekea kila kitu, nyimbo. Sasa mimi hata nashindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi. Kusema ukweli, nimepoteza, nimepoteza mimi, nimepoteza, nimepoteza.
It's sad to say this because the young generation ambao tuko nao sasa, hasa hiyo age, hii bracket, hii age, vijana, when he's very sober, is very supportive, is very obedient, is very cooperative. But the moment hiyo ni kitu inaitwa kama ugoro hiyo, because nimeona hiyo ndio is like the in thing for the young people, hiyo ugoro ama ni drugs ama nini pale na wanazitoa sijui. Once is high, he can become so bold you cannot even give them direction. So hiyo ni kitu nimeona once kama haja kula kitu yote, haja smoke ama haja kunywa, is very supportive, is very responsible, but the moment they use that hiyo ugoro ambayo nimeona ni kama ndio the norm ya young generation tuko nao, hii tumbako wanaweka kwa mdomo, I think that's where the problem is and that's the vice which we need to see how vile imefika. Alikuwa bado amening'inia ama ametegemea ule mlango na hiyo nini imemfunga kamba na ulimi ukuwa umetoka nje. So that is a confirmation that nilipompata amehang hapo kwa mlango. Alisoma primary Vitale kwa Kathonzweni, then akaenda form 1 Mbooni Boys, then from Mbooni Boys akaingia NIBS huko Thika, kwa anafanya mass communication na alikuwa na deal na issue ya electronics. Hapa alikuwa amefungua biashara ya kurecord music na kudub na kutengeneza videos, na hiyo biashara kuna business kwa hapa neighbor next door to my hotel ndio alikuwa anafanyia biashara, ambapo kijana wangu jana kitu around saa 2 usiku alifika kwa mahali pa kazi, na alipokuja akawa na ni kamba alikuwa amelewa na ukawa na commotion na wafanyikazi, kwa sababu kawaida yeye akwangi na issues, akikuja anakula chakula na anaenda kulala. So nilikuwa nimemadvise in case akija katika hali hiyo, I will not condone it in my place of work kama mahali pa kazi. Kwa hivyo kama nikula chakula na naende kule ametoka because kuna issue hiyo nilikuwa nimemadvise kuhusu aache ulevi. Na that day hiyo jana alipokuja baada ya kula nilikuwa na commotion niko kwa ofisi. So when I went to I tried to restrain him kwa sababu nilikuwa nataka ku find out alikuwa anakosa nini na wafanyikazi, na alikuwa anasema wafanyikazi wamemwabuse na wana right ya kumwabuse. So hiyo commotion mimi nikamrestrain, nikamwambia atoke nje, lakini akawa ana uchungu sana, anasema wafanyikazi hawezi kumtukana ama hawezi kuongelea mshaneo kwa soko. So nikamwambia kwa sababu mimi naona hauko sober, nenda ukapumzike, tutaongea kesho. But aka insist he has to deal with that work. So out of that commotion ikabidi sasa nikaona the situation is coming out of hand na mtu anaweza kaumia ama mimi nikimrestrain aniumize. Sasa nikaona the best option ni nimrestrain, nikaita polisi, nikatumana police hapa police station Mkuyuni because it's just kama ni 20 meters nafikiria 30 meters 40 meters hapo. So nikaitana wakakuja tukamrestrain. So nikamwambia because hayuko sober, tukaagree afungie hapo ndani na kesho asubuhi tutaweza kukaa naye tujue nini shida iko wapi. But alipofungiwa akawa anasema hawezi fungiwa, akawa analeta commotion, anapiga piga niyo ataka kutoka hiyo mlango. Tukasema akikuwa sober hapo ile amekunywa ama ni nini, tutaongea asubuhi. And that's I left at that point. Wakaniambia nini, pumzike, kesho tukiamka tuje tuongeleshana. So in the morning around 5 5:30 nikikuja kufungua biashara nikapigiwa simu by one of the police officers in the police station, naambia nikuje. Kwenda nikakuta kumbe kijana aligonga milango, akagonga sababu ilikuwa iko so rowdy, amegonga ikafika mahali sasa hawa askari wakasema wacha apige agonge mlango, akichoka atalala.
So hiyo silence, I presume hiyo silence ya kunyamaza, maybe amekuwa ametumia ni vest ile alikuwa amevaa, sijui alirarua akajihang nayo. So asubuhi nilipokuja, kabla hajaingia kwa hiyo, walipofungua mlango akaona amejihangisha hapo kwa mlango, then tukaingia na wao tukamtoa, tukapeleka mwili mochari huko wote.